Sport Extra, gazeti lako kitani kwako, kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu.
Yes, mtazamaji wa Global TV, tupo naye moja kati ya viongozi ambao waliweza kupita katika soka na kama vile vilabu kama vile klabu ya soka ya Yanga, lakini na kadhalika. Alishakuwa mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, alishakuwa kocha pia mwenye historia yake kubwa sana, Charles Boniface Mkwasa. Baba, habari yako?
Mzuri mzuri.
Tumeona makundi tayari yalimekwisha kutangazwa ya AFCON kwa mwaka 2019. MultiChoice nao wanaenda kuonyesha na wataenda kutuletea kwa ladha ya lugha ya Kiswahili. Unalizungumziaje kwanza nafasi ya Tanzania kwa mwaka 2019 katika mashindano ya AFCON?
Ya, kwanza tumshukuru Mungu kwamba tumeweza kuqualify haya mashindano na vile vile tuwashukuru CAF kwa kuongeza idadi ya teams, kwa sababu naamini kama pengine ingekuwa ni timu 16 vile vile pengine ingekuwa mtihani. Lakini yote kwa yote ni kwamba tunashukuru kwamba tunakwenda kushiriki au kwenda kushindana, lakini niseme kwamba kwa kuangalia hali ya group letu, kusema kweli group sio jepesi, ni group ni gumu, hakuna wepesi katika lile kundi, kwa sababu Kenya wako wazuri sasa hivi. Ukiangalia Algeria of course kiwango chao kimeshuka kidogo, lakini timu kama Senegal nadhani nao wako katika nafasi nzuri ya kutafuta kufanya vizuri kutokana na kwamba nchi yao wenzetu wameendelea kidogo katika masuala ya mpira. Kwa hiyo kuna ugumu kidogo, sio rahisi vile watu tunavyofikiria kwamba pengine tutakwenda kwenye hatua ya robo final. Inabidi kazi ifanyike na maandalizi makubwa yafanyike.
Unadhani kwa kikosi cha timu ya taifa, jinsi timu yetu ya taifa ya Tanzania na kwa baadhi ya vikosi vingine ambavyo vinavyoonekana kwa upande wa watu na upande wa mataifa ambayo tutakutana nayo, unaipa nafasi gani timu yetu ya taifa ya Tanzania?
Nafasi naipa nafasi, lakini inabidi kazi kubwa ifanyike, na ninachokiona hapo mimi labda ni ile experience, na ukiangalia labda pengine na experience sisi mechi za nje. Kwa hiyo ukiangalia kwamba mechi nyingi za nje tunapoteza. Sasa ukiangalia na hii tunaenda kucheza kule Egypt, Egypt ni nje. Kwa hiyo tunaweza kuwa wote ni wageni, lakini sisi pia ile exposure, uzoefu wa kucheza mechi za nje pia bado ni tatizo kwetu sisi. Kwa hiyo inabidi kazi kubwa ifanyike, na kama ingekuwa imewezekana wakatafuta mechi hata mbili tatu za timu ndogo kidogo, ili tushinde tupate ile confidence ya kuweza kushindana huko.
Shukrani sana. Huyo ni Charles Boniface Mkwasa ambaye tulikuwa naye katika exclusive nyingine, na kikubwa zaidi tulikuwa tunazungumzia tu kidogo kuhusiana na timu yetu ya taifa ya Tanzania kuelekea katika michuano ambayo inaenda kufanyika kule nchini Misri kwa mara ya tano, mashindano ya AFCON. Kumbuka Misri anaingia kama timu ambayo iliyopokwa ushindi mbele ya taifa la Kamerun, Simba wa Afrika. Mimi naitwa Aaron Felix, ukiniita Aaron Sport hujakosea. Nyuma kamera yupo Kushoka Joseph, ndio anahakikisha kila kitu kinakaa sawa kupitia Global TV. We are the value, Global TV, ulipo tupo.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya, ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.